Those people are out for money.
Kamisi coffee farmers of Ruchu area of Kandara in Murang'a County were left counting losses after thugs broke into the coffee factory stores and disappeared with 48 bags of grade 1 and 2 coffee worth 2.4 million shillings. Now, according to the factory manager, Linus Ngure, the 25-man gang invaded their factory that is manned by 3 guards. The gang tied up 2 guards before they broke into the stores, making way with the 48 bags of coffee. He says the coffee was packed to be transported to the NKPCU miller on Thursday before the incident.
Kahawa yetu ambayo tulichuna kwa mvua, ingine tukachuna na watoto wetu wakiwa nyumbani, tukaleta kwa factory yetu. Lakini usiku wa leo tumepata ya kwamba kahawa yetu yote imeibiwa, gunia 48, na wamechukua ile kahawa ambayo ni ya grade ya juu yenye tungetarajia pesa nyingi kutoka kwake.
Venye walikuja kama saa 6 kasorobo hivi na nikaenda nikajificha. Walikuwa wengi juu hata mtu akikimbizwa akiangalia nyuma huona wale watu ambao wanamfuata.
Na walinda usalama watatu wanaolinda doria usiku, lakini tulikuta wawili wameshafungwa na kamba, lakini hawakujeruhiwa hata kidogo.
Kwa hivyo ningependa kumuomba Mheshimiwa Rais, nimuombe Deputy President, hata CS Chelugui wakuje hapa. Hii matatizo ni mingi, tuambiwe ni kwa nini kahawa yetu inaibiwa hivyo, na tunaomba hata wale millers ambao wamefungiwa wafunguliwe, na ndiposa kahawa ikipakiwa kusiwe na kahawa yote iwe imepelekwa pahali ambapo inahitajika.
Principal Secretary